Na Heavyweight Dulla mtaalam kweli kweli, tunaizungumza michezo. Taarifa ni nyingi ambazo zimeendelea kuchukua nafasi mara baada ya mnyama kupoteza mashindano ya Mapinduzi kule Zanzibar bao 1-0 dhidi ya Azam FC hatua ya nusu fainali. Hatimaye Steve Barker amechoka unyonge. Steve Barker amwaga hadharani mambo ambayo haikwamisha Simba, asema ya kwamba wachezaji tegemezi ni kweli hawapo kwenye kikosi kwenye performance ambayo inahitajika, lakini amekiri ana kazi kubwa ya kufanya kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ni kweli performance imeshuka, Heavyweight atazungumza, lakini je, mara baada ya mchezo wa jana kumalizika ni kipimo sahihi kwa Barker kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Simba kufanya usajili haraka kulingana na mechi ile baada ya kumalizika. Heavyweight atatuambia hapa. Upo vizuri mtaa?
Ya, niko vizuri, mambo yanasonga, sio mbaya.
Mambo yanasonga. Bana, tuanze na mechi ya nusu fainali ya Simba ambayo imemalizika kupoteza tena kwa mara ya pili mbele ya Azam FC. Taarifa zinazoeleza ni kwamba Simba ni wamekuwa wagawa utamu mbele ya Young Africans na mbele ya Simba.
Mbele ya
Je, na mbele ya Azam FC of course. Je, ni kweli baada ya mchezo kumalizika umesikiliza interview ya Steve Barker aliyoyaongea yana hoja?
Ya unajua nafikiri yeye mwenyewe Steve Barker tayari ameshaanza kuonja ugumu ambao anaenda kukutana nao. Unajua Singano, kuna siku tulifanya interview nyuma hapo, nikakwambia shida ya Simba sio kupata kocha. Unakumbuka eh?
Of course.
Nafikiri nilizungumza, nilikuwa tayari nimeshafanya research yangu na kujiridhisha kwamba mabadiliko ya mwalimu hayawezi kuwa mzizi. Sio, mnaelewa vizuri? Na kwa bahati mbaya ni kwamba of course criticism zilikuwepo sana, kwamba kwa muda ule watu wengi waliamini kwamba mimi niko negative na nini, kwa hiyo wakahisi kama vile nilikurupuka, lakini kiuhalisia ni kwamba tayari Steve Barker ashaanza kuonja ile ladha ya kidonge ambacho makocha walopita wamekionja. Narudia tena, Simba tatizo lake, kwa sababu nakwambia hivi, watu wengi mimi wananiuliza kwa sababu si wanaona mimi nafanyaga analysis, naelezea ufundi na nini na nini, kwa sababu mimi nakujibu kulingana na wewe unavyotaka. Ukija kimajungu nitakujibu kimajungu, ukija utaka mambo ya ufundi mimi nakujibu mambo ya ufundi, ukitaka mambo ya porojo nitakuletea porojo. Sasa nikiwa kwenye mambo ya ufundi huwa nazungumza. Sasa watu wanataka kusikiliza au kujua, bwana Dulla, Simba ina shida gani? Kwa nini Simba haiperform? Inakuwaje leo hii Simba inafungwa na Azam mara mbili, inaondoshwa kwenye michuano? Kwa nini Simba haifanyi vizuri kimataifa? Umeona bwana? Sasa watu wananiuliza, sasa nataka nijibu kama ifuatavyo. Nimezungumza na nazungumza tena. Simba kwenye squad, kwenye kikosi kile kuna changamoto ambayo kiuhalisia kama sio mtaalam unaweza usiione. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ukiangalia performance ya Morris, ya Mpanzu, ya Ahoua, ya nani, utajiridhisha kwamba wale wote ni wachezaji wazuri. Sasa kuwa wachezaji wazuri sio jambo baya. Shida inakuja pale mashabiki hawajui hawa wachezaji wazuri kwa nini hawaperform.
Na hapo ndipo kuna maswali.
Na hapo ndipo kuna maswali. Sasa mimi ndo ninajibu kwamba wale wachezaji wale ni wazuri, very nice, ila coordination yao ya kiuchezaji inazifanya timu pinzani kuwakaba kirahisi. Nimezungumza mara kibao mpaka siku ile kwenye mechi ya kufuzu ligi ya mabingwa makundi dhidi ya Gaborone, nilizungumza nikasema Simba wanatumia wachezaji wa kiungo kiasilia, wale wote ni viungo, wale wanacheza kama viungo. Morris Abraham, Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, Neo Maema, yani wote hao ni viungo ambao watazunguka we, lakini mwisho wa siku watakuja kucheza eneo la 14 nje kidogo ya edge ya box la timu pinzani pale creative zone, watakusanyana pale.
Kwa hiyo mpira unaweza ukawa una circulate tu, hakuna mtu anayefanya ule mkimbio wa kufungua au wa kuja kutengeneza mkimbio wa tofauti ili kufungua nafasi, kwa sababu striker akibaki mmoja dhidi ya backline ya timu pinzani atashindwa kufurukuta. Wachezaji wengine wanacheza nyuma ya mshambuliaji, hakuna ambaye anaweza akatengeneza mstari mmoja na mshambuliaji ili kuifanya ile defense line kuhangaika na wachezaji wengi. Si unanielewa? Nikazungumza nikasema haina wachezaji ambao wanafanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Sasa sijui watu hawanielewi. Mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi huwa namaanisha nini? Kwenye ile defense line ya timu pinzani pale kunatakiwa kuwe kuna wachezaji ambao wanacheza baina ya bega la defender na defender. Defender huyu na huyu katikati yao kuwe kuna mchezaji hapa, defender huyu na huyu katikati yao kuwe kuna mchezaji hapa, ili kuifanya ile defense line ile kushindwa kukabiliana na mshambuliaji mmoja. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile inakuwa inatengeneza utofauti, kwa sababu hata wakiwa wanacheza hivyo hata pasi inakuwa rahisi kupigwa za mbele, tofauti na mkicheza eneo moja. Mkicheza eneo moja ile timu pinzani inapata urahisi wa kuwa defend kwa sababu ile eneo linajaa watu. Kwa hiyo hata uwezekano wa Mpanzu kupiga kuwatoroka wachezaji, kupata space ya kukimbia, kwa sababu Mpanzu pia ni mzuri akiona space kukimbia na mpira. Yaani matendo yake anakuwa anashindwa kuyafanya kwa sababu kuna yani mkusanyiko wa wachezaji. Hilo sawa nimezungumza sana. Na ndio maana kila siku utasikia Mpanzu kiwango kimeshuka, Morris kiwango kimeshuka. Hapana, hakijashuka. Ila shida watu hawajaijua. Kwa hiyo nimewaambia sasa Simba hapo wanabidi wajue kitu kimoja, wanapoenda kufanya usajili wasisajili wachezaji wenye sifa hiyo. Yaani kucheza kwenye hilo eneo, kucheza baina ya mistari, kucheza eneo la 14, kujikusanya hapo, hapana, hiyo sio solution. Inahitajika wachezaji wa tofauti ambao wana uwezo pia wa kubadilika kulingana na game inavyokwenda. Wanafanya mikimbio nyuma safu ya ulinzi, umeelewa? Kuna muda wakiona space wanakaa kwenye space kuomba mipira kwenye half space kwenye nini. Lakini wanapocheza eneo hilo, timu pinzani inapata urahisi wa kudefend kwa sababu striker anakuwa isolated, timu inakuwa congested eneo moja. Kuna mambo mengi ya kiufundi ambayo mimi nazungumza na nayarudia kila siku, narudia, lakini wapi? Nikasema hata aje kocha gani, wale wachezaji karakta yao ndo hiyo, yani watafanya vyovyote watakavyofanya. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya michezo unaona hata mshambuliaji hana kazi yoyote, ataonekana mbaya hata umlete mshambuliaji gani. Jonathan Sowah alivyokuwa Singida alikuwa mzuri, kafunga mabao 13 kwenye mechi 13. Kaja huyu Selemani Mwalimu ndio hivyo, Taifa Stars pale unaona ameperform vizuri katika mchezo dhidi ya Morocco, na kila akipata chance anaonyesha kitu, si ndio? Lakini Simba pale anaonekana kama bado. Hivyo hivyo kwa Mukwala. Kwa hiyo hiyo sio, yani hiyo haiji bahati mbaya. Yani hiyo haiji bahati mbaya. Kuna mambo ya kiufundi ambayo yanapelekea haya mambo. Sasa tayari Steve Barker ameshaanza kuonja kile kitu. Na leo hii ukianza kusema timu haina wachezaji wazuri, utakuwa unakosea. Wale wachezaji ni wazuri, ila wote wana share attribute moja. Mambo ambayo nilikuwa kukwambia kule kwenye scouting, kunafundishwa namna ya kutengeneza jinsi attribute hii ikicombine na attribute hii unapata nini. Sasa wachezaji wote wakiwa wanakaa eneo moja, na kama ambavyo Simba na timu labda inaweza ikawa ina wachezaji wengi wanaofanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, haina mchezaji ambaye anapenda kucheza baina ya mistari. Pia ni changamoto kwamba itakuwa inacheza kila mchezaji anataka akae kwenye space, aombe mpira kwenye space, anakosekana mchezaji anayekuja kutoa hiyo mipira kwenye space. Timu inashindwa kuperform vizuri inapokutana na timu zenye low block. Hivyo ni vitu ambavyo ukivijua timu haiwezi kukushinda kuisuka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunarudi kule kule kwamba aina ya wachezaji sio wabaya hata kidogo, ila wana share attribute moja. Kwa hiyo hata kwenye kiungo, viungo wanatakiwa wawe vipi? Si umeelewa? Wana arrive kwenye box pale ambapo wanahitajika ku arrive, wana push, wanasogea kutengeneza rest offense. Kama ambavyo kuna rest defense, kuna rest offense. Kwamba timu inavyounda mashambulizi kuwe kuna watu ambao wana cover lile shambulizi, kwamba kukatokea possibility yoyote ya kustrike nje ya box na nini na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuzingatia ili kutengeneza timu imara. Sasa watu wanachukulia kama jambo rahisi, sio jambo rahisi mzee. Hilo ni jambo gumu. Kwa hiyo usajili hapo ndo unakuja kusolve hili swala. Hata ubadilishe kocha, kama hujafanya usajili strong, Usajili strong, narudia, sio wachezaji wazuri tu. Yaani usajili strong ni kuanalyze kitu gani kimepungua kwenye timu na kuinject. Hata umlete nani ataendelea kustruggle.
Beka amezungumza wana kazi kubwa ya kufanya.
Ndio hiyo sasa. Kazi kubwa ya kufanya yeye kama kocha ni kuendelea jambo kwa yeye ugumu atakaokutana nao ni kutumia rasilimali zilizopo alizozikuta. Simeelewa vizuri. Sasa imagine wewe rasilimali ulizozikuta hazitoshelezi, alafu unaambiwa bana tumia. Kwa hiyo ugumu upo. Sasa ndio maana nakwambia ugumu. Yaani interview inapoanza tukakwambia tayari ameanza kuonja ugumu wa kufundisha timu kama Simba kwa sasa hivi.
Simba wameonekana wachezaji wao kuto kujituma, wanasema kinakosekana kama kile kitu ambacho kipo Young Africans, morali kwa wachezaji. Ni kweli Simba inakosekana hiyo morali kwa wachezaji ama
Unajua, kwa mfano mchezo wa jana tu, nafikiri katika mchezo ambao ulikuwa na aggressiveness kubwa sana, matumizi makubwa ya nguvu, mchezo wa jana ni miongoni mwao. Zile fouls ambazo zilikuwa zinafanywa, zile tackles ambazo zilikuwa zinafanywa, jinsi wachezaji wanavyoingiliana kwenye miili, inaonyesha tu kwamba timu zote zilikuwa zime. Kwa mfano kulikuwa kuna moja ambayo Chamou Karaboue alipaswa kupata red card baada ya kwenda kumvaa Zidane Sereri.
red card
Kama mchezaji angekuwa hajitumi asingeweza yani muda mwingine anataka apore mpira kwa nguvu na nini, akajikuta na anaenda kutumia nguvu ya ziada na kucheza katika mazingira ambayo yangeweza kuhatarisha usalama wa mchezaji mwingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi narudia tena, Singano wanajituma, ila shida ni hiyo, yani coordination ya kiuchezaji haipo.
ndio kinachokosekana, coordination, muunganiko.
Yani wewe wote mcheze, yani labda nikupe mfano. Wewe ukicheza timu yako ikiwa inatumia walinzi 7, washambuliaji watatu, itacheza vipi? Haitofanikiwa, si ndio?
Sawa.
Kwamba hata kama utaamini haitoruhusu magoli, lakini itaruhusu magoli tu. Kwa sababu hata hawa walinzi watakuwa wanajikusanya eneo moja tu. Kwa hiyo hati Simba ikienda pale katikati ya uwanja, Mpanzu atakaombe mpira ndani, Jean Charles huwa anacheza katikati ya uwanja, hata akisogezwa pembeni atakaombe mpira ndani, hivyo hivyo kwa Neo Maema, hivyo hivyo. Sasa pale ndani pakidhibitiwa, yani kwa sasa hivi ukidhibiti Simba kwenye kiungo umemaliza. Yani ukidhibiti Simba kwenye kiungo umemaliza. Hamna ile kusema kwamba kuna utofauti wowote ambao wachezaji wanaweza wakaungamua baada ya kudhibiti vizuri eneo la kiungo la Simba. Unaelewa?
Clatous Chota Chama anahitajika.
Ndio tunarudi pale pale. Chama sifa zake hasa ni kucheza baina ya mistari, kutengeneza mabao kupitia zone of 14. Yeye anaenda pale anataka atengeneze mabao. Wachezaji gani wanafungua ili awape hizo pasi za kutengeneza mabao? Kama akigeuka hivi Mpanzu huko pembeni yake kwenye bega lake, akigeuka hivi Morris huko kwenye bega lake, akiangalia hivi Maema huko kwa nyuma yake, mbele kuna mshambuliaji huyu mmoja amezingirwa na mabeki wanne. Anatengeneza vipi hiyo chance? Kwa hiyo kipaumbele kinatakiwa kiwe kwenye aina ya tofauti. Midfield anapokuwa kwenye zone of 14, akiangalia huku mbele yake anaona kwenye half space kuna striker, akiangalia huku kwenye half space ya kushoto kuna kiungo mshambuliaji, huku pembeni kuna fullback, kule kuna fullback. Maana kuna safu ya wachezaji wanne ambao wanaweza wakafanya ile defense line ya timu pinzani, unaelewa, kushindwa kujingamua, yani haiwezi kusogea mbele, inalazimishwa kurudi nyuma chini chini chini. Mkijazana mbele ya defense ya timu pinzani, sio baina yao, mbele yake, inawazuia kirahisi, kwa sababu kuna wachezaji wa kiungo wanaweza kuwazuia nyie, na ile defense pia inakuwa inakuwa congested pale ikicheza karibu na safu ya kiungo chake. Manake katikati kunakuwa kuna wachezaji chungu mzima ambao hata ule ufanisi wa kushambulia unafanya unashuka. Sio hapo, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo hiyo ndo shida ya Simba.
Nimekuelewa.
Kwa wana Simba wabidi waijue hiyo shida, sio kwamba eti wachezaji wabaya, sio kwamba sijui timu haijitumi, sio kwamba shida ni kocha, no, shida iko hapo. Kwa hiyo wanatakiwa wachezaji ambao wana uwezo wa kujua muda huu bana, tushakuwa wengi eneo la kati, mimi nafanya movement nyuma safu ya ulinzi, huyu na hivyo hivyo, ikipigwa pasi hapa papa kireceive mtu kwenye half space, wengine wanakuwa tayari washasogea ndani ya box na wengine nyuma kidogo, kama kutokea kumepigwa V second ball na nini, wanaiwin wana nini, kwa sababu muda mwingine wachezaji wakishakuwa na tabia hiyo, hata kwenye box wanakuwa wachache.
Hata ikitokea second ball na nini hakuna kitu. Na ndio kitu ambacho nilikuwa nakipigia kelele hata kipindi cha Fadlu Davids kwamba Simba ya Fadlu ilikuwa mpira kwenye second ball huwezi kuona mtu ana win. Lakini Simba imewahi kumfunga Yanga mabao manne, katika mabao manne matatu yote yamezalishwa kwenye second ball. Shishimbi ka clear, Miquissone kakutana nayo chuma. Chama imepigwa sijui na mchezo na nani kwenye shuti lile, Mzamiru anakutana na second ball, sijui kipa katoa au nini, anafunga. Umeelewa bana? Hivyo hivyo kwa Chama. Kwa hiyo inatokea muda mwingine second ball nayo inazalisha matokeo.
Kwa kama Simba watu badilika kwenye hiko ambacho umekiongea, ni wazi pia watasago kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Of course, tena ligi ya mabingwa kule ndo pagumu zaidi. Unaelewa vizuri. Na Simba ukiona amefunga bao ni kwa set piece au mtu kapiga shuti la mbali.
Kama ilivyokuwa kwa Neo Maema, ile goli dhidi ya Stade Malien.
Yaani ndo nasemaga kila siku. Yani hicho kitu nasema na utazidi kukiona. Yani ni set piece au shuti la mbali. Lakini hiyo kutengeneza tapping ni kwenye mazingira yale ni magumu kwa sababu wachezaji wote wana share attribute hiyo moja. Kama kuna mtu hanielewi, sasa sijui nitamuelekeza vipi, lakini hiyo ndo shida ya Simba.
Sawa, tumezungumza hapo kwa upana sana. Lakini pia maneno ambayo yapo ni kwamba pengine Simba ametolewa mapema dhidi ya Azam FC kuliko kukutana na Young Africans. Wanasema ingekuwa fedha nyingine. Ni kweli?
Muda mwingine unaweza ukahisi hivyo, lakini mpira haupo hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi nika predict eti nini kingetokea baada ya Simba kufuzu. Kwa sababu kama imeweza kumtoa Azam, kwa nini nishindwe kumfunga Yanga? Kwa sababu Azam na Yanga na Simba ni timu ambazo tunasema ziko nearly kwenye daraja moja tu. Kwa hiyo sasa sio issue ya msingi. Issue ya msingi ni kwamba Simba imetolewa na Azam FC, inapaswa kuendelea kuchukua funzo, kwa sababu unajua timu ikiwa hivyo hata chance kutengeneza mtihani. Na ndio maana nikikuuliza wewe jana Simba wametengeneza chance gani kubwa, utapata shida sana kusema. Haiwezi kutengeneza chance clear kwa sababu haifiki. Yaani safari inakuwa inaishia kwenye ile zone ya mwisho ya 14 pale kabla ya kuingia kwenye box. Kwa hiyo hivyo yani.
Sawa, tumalizie na usajili ambao umeendelea kuchukua nafasi. Anazungumzwa mshambuliaji ambaye ametua na Prince Dube kule visiwani Zanzibar. Lakini pia natumai baada ya mchezo wa jana kumalizika, Steve Barker ataingia sokoni. Tumalizie na usajili ambao umeendelea kuchukua nafasi.
Na of course kwa Simba, nikianza na Simba mimi nachojua ni kwamba wanataka kumsajili Chikumbutso Salima. Lakini kwa bahati mbaya sana bado hawana uhakika. Kwa sababu pengine labda wanataka kufananisha scenario kati ya Peter Banda walivyomsajili na Chikumbutso Salima, kwa sababu wote ni wa Malawi, wote wametoka Nyasa Big Bullets, ingawa Simba walimchukua Peter Banda kutokea Sharif Tiraspol, lakini kama hawana uhakika fulani. Kwa hiyo walichokifanya Simba, wakaenda kuzungumza na Nyasa Big Bullets kwa ajili ya kumuomba yule Chikumbutso Salima kwa majaribio kama ambavyo wanafanywa wachezaji wengine. Lakini wale Nyasa Big Bullets ile ni asset yao, niseme ni bidhaa tuseme, bidhaa yao ile ambayo ni ya moto wanavyoiona wao.
Bidhaa yao ambao wanaitegemea.
Kwa hiyo wakaona hii ya kumtoa kwa mkopo ni kama kumshushia ile value yake. Mchezaji ambaye amecontribute mabao 22, amefunga mabao 13, assist 9. Wakakataa. Wakasema kama nyinyi mnamtaka mchezaji, njooni mezani to discuss, tunawauzia, mnamchukua mazima, lakini sio kumchukua kwa majaribio.
Sawa.
Huyu hayupo kwa majaribio. Kama mnaona hamna uhakika naye, muacheni hapa hapa. Kama mnamtaka njooni mezani tuzungumze. Hiyo ni issue ya Chikumbutso Salima. Yes. Kwa hiyo kwa Simba ni hivyo. Kwa Yanga umesema kuna mshambuliaji, mimi ambaye nimepata taarifa ni Depu. Laurindo Auriel Maria Depu kwa kifupi. Huyu ni mshambuliaji of course wakati ambaye toka ameondoka, sababu amewahi kufanya vizuri by the way, vizuri sana akiwa na ile Sagrada Esperanca kabla ya kuenda Petro de Luanda na kutimkia nje ya nchi. Aliwahi kufunga magoli 19 katika mechi 23. Nafikiri unaona hiyo ukubwa wa hicho kitu ninachokwambia. Lakini vile vile maisha yake ya soka nje ya Angola hajafanya vizuri.
Unazungumzia Gil Vicente. Gil Vicente alianza vizuri of course katika timu ambayo ya nje ambayo amefunga at least mabao mengi at least, maana sio mengi lakini at least kuliko hizi mbili alizocheza ni Gil Vicente ambayo aliweza kufunga mabao matatu. Lakini alikuwa na fomu nzuri by the way kabla ya kupata majeraha. Kwa hiyo alipata majeraha ndio ikafanya performance yake kidogo kushuka, lakini amecheza pia Vojvodina ya Serbia, lakini pia amecheza Radomlje ambako ndo amecheza tuseme ndo timu yake ya mwisho kabla ya kuja Yanga, ambako ndo amecheza mechi 10, assist 1, goli 1. Ukimwangalia kwa statistics hizi unapata picha kwamba katika mechi 59 ambazo amecheza amefunga mabao 4 na assist 1.